Tukirudi katika dabi ya tarehe 23 zikiwa zimesalia takriban siku kama 5 kuelekea katika dabi hiyo, matayarisho kwa mashabiki yako vipi? Matarajio, una lipi la kuambia mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Supa TV kuelekea siku hiyo adhimu kabisa ambayo labda huenda itakuwa siku ya kuwafuta machozi mashabiki wa Yanga baada ya kutoka katika mashindano ya klabu bingwa?
Hiyo ni mechi yetu, kwa sababu hiyo ni mechi yetu, hatukuna chochote cha kumhofia mnyama. Mnyama always tuamshwe, tulale, tucheze popote, si wale tunapiga tu. Yaani wale ni wakujipigia, hakuna cha kuogopa. Records zinaonyesha hivyo kwamba tulipokutana nao kwa muda wote ambapo tumecheza ligi kuu, labda mashindano ya ligi kuu au mechi zote ambazo tumekutana popote tunapokutana na Simba kwenye mashindano yoyote, ni timu ambayo tumeifunga zaidi kuliko timu yoyote. Kwa hiyo ni mechi yetu ya kwenda kuchukua pointi zetu tatu, na nadhani Mayele anaenda kuandika ile records ya King aliyoifungaga Kibadeni ya goli 3 hat-trick kwenye dabi. Hii ndio rekodi ambayo inaenda kufutwa kwenye dabi hii. King Mayele baada ya mechi iliyopita ya kwanza alivyokuja Tanzania aliwafunga goli 1. Gemu ya pili alivyokutana nao kwenye ngao ya jamii ile ya malipizi ya Inonga akapiga chuma 2. Saa hizi anaenda kupiga chuma 3 za hat-trick.
Bwana,
Yaani hizi hat-trick mimi nakwambia za Fiston Mayele nimeziona, na hizi chuma zinaenda kuingia vizuri.
na zipo wazi,
Na zipo wazi. Kwa hiyo mashabiki bila kuogopa, bila kufanyeje, twende kiwanjani kwa Mkapa mapema tukaujaze uwanja kwenye eneo letu, kuanzia kwao kuja kwetu. Kote tunaenda kuenea wenyewe, kwa sababu wenyewe mpaka saa hizi ukiwaangalia washakubali kwamba wao wakicheza dhidi ya Yanga lazima wafe, na wanajua kabisa wakicheza dhidi ya Yanga wanapoteza mechi. Na ndio maana ukiwasikia wanakwambia Yanga anasajili kwa ajili ya kucheza na Simba, ina maana wanajua kabisa wakikutana na sisi kipigo kipo, washaogopa, washaingia ubaridi. Lakini si hatujasajili kwa ajili yao peke yao, tumesajili, umeona kwenye ligi mechi 42 unbeaten, ina maana wamefungwa wengi. Kimataifa kaja Azara ni kafa na wengineo watakufa kwenye shirikisho. Kwa hiyo hatujasajili kwa ajili ya timu moja, wao tutawafunga kama tunavyowafunga timu zingine. Hii game nyepesi sana, washabiki wa Yanga, ukikosa umekosa kutetema mara tatu mbele ya Fiston Kalala Mayele, unakosaje burudani kama hiyo?
lakini mtamkosa Morrison siku hiyo.
Haina shida, kwa sababu nafasi ya winga tunao wachezaji wengi ambao wanacheza position ya winga. Nafasi ya Bernard Morrison wapo kina Farid Musa Maliki wanacheza vizuri kule, kuna Jesus Moloko, bado tuna Tuisila Kisinda, bado tuna Dennis Nkane, kuna Dickson Ambundo. Nafasi ya winga ina watu wengi kuliko nafasi yoyote Yanga Afrika.
Kwa kumalizia kabisa GODY Yanga, tuzungumzie kiwango cha Aziz Ki. Aziz Ki kwa upande wako unamuona anafiti wapi? Katika mechi dhidi ya Al Hilal alianzia winga ya pembeni pale. Kiwango alichokionyesha ni kiwango kikubwa mno. Kulikuwa tu na sitomfahamu kidogo Yanga angeweza kupata matokeo. Unatamani Aziz Ki kutokea pembeni ama anapendezea zaidi akiwa namba 10?
Mimi natamani Stephane Aziz Ki acheze position mwalimu alomchezesha juzi na Al Hilal ugenini. Ile ndio nafasi ambayo nimeona inampendeza na anafanya ule udambu udambu wake. Unajua kuna mifumo mingi ambayo una uwezo wa kucheza, sio side 10 akawa mtu mmoja, unaweza side 10 wakawa watu wawili, lakini ukawa na udambu udambu mwingi katikati ya kiwanja, timu ikatoka vizuri, tuna matokeo. Mimi nimeona game juzi, Faisal yumo kiwanjani, Yannick Bangala kasogea juu, bado kuna Khalid Aucho na bado alikuwa Faisal, na wote wamecheza vizuri. Kwa hiyo naamini tukicheza katika mfumo ambao tulicheza dhidi ya Al Hilal juzi, hii game ya ambayo tulipoteza game moja kwa goli 1-0. Sasa chance tumetengeneza zile chance, tumecheza dhidi ya mabeki timu ambayo ilikuwa imekaa nyuma zaidi. Simba sasa hivi wanahitaji, wanataka kupinzana na sisi, wanajiona timu wanayo. Sasa kwa sababu wanajiona timu wanayo, wacha tupambane nayo. Mimi nakwambia 5 zinarudi, 5 zile tulizofungwaga zitarudi na Mayele atapiga hatiki. Kwa hiyo hiyo nakuhakikishia haina muda mrefu. Yaani hiyo dakika 90 za kesho kutwa chuma ziko pale pale. Kwa hiyo Aziz Ki acheze position ambayo alikuwa amecheza juzi, nadhani Akidabo na Faisal katikati kukibaki na Kibangala na Aucho, timu itacheza vizuri tu.
Nikushukuru sana GODY Yanga.
Haina noma.
Na mtazamaji wa Supa TV, huyo ndiye GODY Yanga bwana, amemwaga cheche nyingi sana kuhusiana na klabu yake, lakini kubwa zaidi tumeweza kupata updates za Young Africans kupangiwa na Club Africain ambayo tarehe 2 atashuka nayo katika uwanja wa Lupaso Benjamin William Mkapa. Mwananchi, shabiki mkuu wa Young Africans, nafasi bado iko wazi, toka uisapoti timu yako, maana shirikisho ni ya Young Africans. Hii ni Supa TV, nisogezee Yanga yangu.